Majumbani, lakini tunatumia kwa shughuli za kipolipoli. Ni maumbo ya vitu vya majumbani, lakini tunavitengeneza kwa njia ya kipolipoli au kiskauti, kutokana na kuza tunapata makanisa yetu na wafugaji wetu.
Kama sasa unamuuliza, sio mnamwacha huru.
Ndio tunatumia hapa hivi. Na chakula chetu kipolipoli. Chakula chetu ni kitamu sana. Tukimaliza hapa hivi tunashiriki chakula cha pamoja, utakiwa kitu kitamu. Tukianza kufuata, tutaenda kukagua kuna miradi yetu ambayo tumejianzishia sisi hapa hivi kama tarafa yetu. Maana kati ya za mashindano kuna miradi ambayo tunatakiwa tuifanye katika hii kambi. Tuenda kukagua miradi yetu ambayo tumeanzisha na viweko vingine na mambo mengine. Karibu mgeni rasmi.
Labda
Yes.
Lazima chakula kiingie mwilini.
Sawa.
Labda hapa kwenye masuala ya chakula kuna mapungufu yote ya chakula au mnapata chakula vizuri?
Chakula kwa tarafa yangu tunakula, tunashiba hadi tunasaza. Ni kizuri chakula chetu. Hamna mapungufu yoyote yanayojitokeza. Maana hadi tukaje kambini kuna maandalizi ambayo tunayafanya yanaenda vizuri. Store yetu ya usafi wetu hapa hivi ndo gadget yetu iliyounda hii hapa hivi.
Usipowauliza hawasemi.
Pikipiki nini zikija na tukaweka hapo hivi. Hatu weki chini sisi.
Kila kitu kinakaa juu.
Makabati na nini, lakini kwa sisi kambini tunatumia kiweko, inaitwa kiweko cha mabegi. Mabegi hapa uzito wake wote tumeweka hapa hivi. Tunafunga, kuna mafundaka ambayo yanatumika na tukaonyesha baadaye.
Taja mafundo mawili unayotumia kutengeneza gadgets za
Mafundo tunayotumia katika gadget C. Ya kwanza tunaanza na fundo moja inaitwa clove hitch. Fundo ambayo inatumika katika viweko vile ambavyo tunatengeneza, lazima utumie clove hitch, inaitwa clove hitch. Tukishatoka hapo tunafunga, kuna fundo moja inaitwa diagonalization. Diagonalization. Tukishatoka tunafunga fundo moja inaitwa squareation. Inakuwa limekaa square. Alafu kishamaliza tuna lash. Unajua ile kulash ukipiga kama zigzag fulani unakuwa unafunga. Kuna fundo inaitwa haiwezi kushuka hivi.
Naweza kuona ulivyovielezea kwa sababu umeelezea, lakini
yale mafundo. Watakuonyesha au utatuchelewesha. Utayaona mafundo yapo. Watatuchelewesha kwenye mafundo. Uone kwanza, alafu mjiandae wa mafundo, mjiandae.
Tukija hapa hivi tunatunza nguo zetu, tunaweza kujifunika nini? Kwa vile sisi scout huwa ni walinzi wa mali ama tunalinda mali zetu. Vitu vinatunzwa hapa hapa, vinalala hapa na ulinzi unapigwa vizuri. Ama sasa hivi kama kuna mtu atachukua aibe atumie wapi, vyote vinatulia hapa hivi.
kwa nguo zote mnachanganya pamoja
Zile za kujifunika nguo za nini ndio tunaweka hapa hivi.
na za wavulana wasichana,
Ni za wavulana tu hizi.
wale wasichana wana sehemu yao na wenyewe wanaweka,
Wasichana kwa sisi tuliojipendeza kwa kambi yetu, wavulana tunakuwa tunaweka za kwao nje, wale wavulana hazina nje. Lakini sasa za wasichana tunaweka kwenye mabegi. Moja kwa moja kwenye mabegi. Tumeanzisha wafugaji njiwa pori. Wewe hapa njoo unayemuona hapa pembeni hapa amekuwa kwa. Yeye tulikamata kama huyu. Ilikuwa ni mwezi wa 4 tulikuwa na kambi yetu pale shule ya msingi Lunguya. Tulimkamata mdogo. Kuna kanuni moja ya Star Scout inasema scout hurumia viumbe hai. Baada ya kumuona hapa ndege kana tapatapa kameachwa na mzazi wake, tukawa tumekachukua sisi. Tukakuza hivyo hivyo hadi kako kwenye hali hii. Kuna kingine nako hapa hivi. Sima tuliojipangia sisi maskauti kama maskauti, tukifika kambi yote ya pori, tunakuwa tunazungukia miti yote kwa vile tunahurumia viumbe hai. Tunatafuta watu walioachwa achwa kwenye viota na mama zao. Hapa tumekakamata jana nako toka tumeingia tumeona kapo katika hali hii. Kama utabahatika tukia tukuita hata mwezi wa 9 tukiwa na kambi, utakakuta kwenye katika hali hii. Baada ya kukua watu hapa, tunatumia option mbili. Ndio tukaamua tutoe kama kitoweo pale kambini, au tunaamua wakishakuwa mababa kama vile tunamwachia akaendelee kuishi mwituni.
mnamrusha.
Tunamwachia maana hawezi kuwafuga hapa hivi. Watateseka sana.
Sasa hawa mfano sasa hivi umesema huyo umemkamata mwezi wa ngapi? Wa 4.
Tungata mwezi wa 4 huyo.
Na mnategemea tena mtakuwa na kambi lini?
Kambi tena kwa taratibu ya kambi zetu watu tunafanya baada ya tukishafunga shule ndo tunapiga kambi ya wiki moja. Ndio hivyo.
Sasa huyu baada ya kambi hii kuvunjika atakuwa anatunzwa na nani?
Toka Anatunzwa na viongozi. Kuna viongozi ambao tumewaweka kabisa moja kwa moja kwamba huyu hapa atakuwa na project hapa ya ufugaji. Na sio hapa tuna project za watu ambao tunazishaanzishwa kwamba watu wakimaliza shule ufugaji wa kuku, ufugaji wa nini, mascout wanakuwa wana organize waliomaliza shule ili wanakuwa wajasiriamali kwa namna hiyo. Kwa mascout wanamaliza form 4 la 7 tunakuwa tunatumia vitu kama hivyo.
5 na kuendelea wanaita senior scout. Hamna kula scout. Na wenyewe wanakuwa kupumzika. Lakini kwa zamzamu kuna wale ambao cub scout wanalaga kuanzia mida ya saa 6 hivi. Wale junior scout kwa sisi tumejipangia saa 7:30 wanaingia kulala. Ili saa 11 kamili tunawahi mchaka mchaka. Wale wengine sasa senior na lower scout wenyewe ni service tu mwanzo mwisho. Ulinzi nini?
Watoto wa Joeli tunapenda skauti.
Kuwalinda watoto wa kike wazingine na vitu vingine kama hivyo. Mtu anapoumia huduma ya kwanza ni vitu kama vyote kama hivyo.
Watoto wa Joeli tunapenda skauti. Watoto wa Joeli tunapenda skauti. Viva Nangala ku, viva Nangala ku. Highway, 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 highway. Oyo, oyo, oyo. Mama Dula.
Naweka turubai jingine lazima ikifika kama asubuhi hivi tunalitoa. Lakini ikifika tu tunaweka kama kawaida yeye.
Mama.
Hapo tunaziba vizuri. Yeah.
Changanya yelo Masai mama eh. Anachanganya yelo Masai mama eh.
Hiyo hapo kama uzio fulani ambao unakuwa unatofautia kama mtu haruhusiwi kuja.
Anachanganya yelo Masai mama eh.
Kwa sisi maskauti wako na kanuni zetu ambao sheria za kikambi ambapo ya kwamba mtoto wa kiume na kike katika mahusiano yote yasio.
Mwendo wa pole bado hajaona. Mwendo wa pole bado hajaona.
Kwa hiyo hapo tukishaweka hapa, akishakamatwa kule umevuka tu hapa, hata ukiambiwa mwisho saa 6 kuvuka, ukija ukamatwa ni kosa la jinai.
Mwendo wa haraka bado hajaona. Mwendo wa pole bado hajaona.
Kwa hiyo ndio maana tunaamua kutumia kamba kama hizi hapa hivi.
Anachanganya yelo Masai mama eh.
Yaani inakuwa ni sheria kwamba ikifika muda fulani wakishaingia tunakiwa kulala au muda fulani uruhusi mtoto wa kiume yote kusogea huku hivi.
Anachanganya yelo Masai mama eh. Mwendo wa pole bado hajaona.
Mnakuwa mna round kwenye maeneo yenu huko kwa watoto wa kiume.
Mwendo wa haraka bado hajaona.
Kwa hiyo uruhusi kabisa kusogea huku hivi.
Moyo moyo moyo.
Kwa hiyo kwa nature eneo letu la kambi, umeona inawezekana labda hatujapiga usafi kivile, ndio maisha yetu yalivyo ya kipolipoli ndio tunafanya tu.
Ayeya.
Tunaweza kushangaa tumeweka, lakini ndio maisha yetu yalivyo ya kipolipoli.
Kina nani hao? Wakina nani hao?
Kisha njia
Kwa nini hawa waimbi? Kwa nini hawa waimbi? Kuna nini?
Hiyo pini tuikute huko huko.
Kuna nini? Piga mbakati. Piga mbakati. Piga mbakati. Piga mbakati. E Mama Dula. E Mama Dula eh. Usinione na kitambi ukazania bosi. Mwenzako nina ngoma natumia dozi.
bwana
Tuende kule. Kienda kule ndio utakiona. Pita huku. Pita.
mashati yako kutengeneza inatakiwa urefu na kuwa size hii hapa hivi. Lakini kutokana na nature eneo letu la kambi lipo eneo la shule, hatuwezi kuwa tunatengeneza vyoo vya size hii, yani inaweza kusababisha uharibifu kidogo wa mazingira. Kwa hiyo kwa hizi vyoo vyetu vya paka, tunachukua kama vyoo vya paka tunavipiga vinakuwa virefu kidogo, vinakuwa size hapa. Hata kama tukijaza vyoo kama hata viwili vitatu kwa kambi moja, inakuwa hatujachafua mazingira kivile. Maana ukitumia vile vyoo vya paka vile ambavyo size hii, unaweza kujikuta yani kila scout awe na vyoo vyake kuanzia hata 10 hivi au 6 hivi. Ndio inakuwa anapata mahitaji yake. Kwa hiyo ndio maana ukiona hichi hapa choo, inaweza kutumia hata siku 4 flat vizuri. Na hata ukipita huwezi jua kama kuna choo hapa hivi. Ukishaondoka tu kambini kwetu.
Mwendo wa pole bado hajaona.
Yes, sir, tunaweza tukaendelea au kama una swali kuhusu hiyo vyoo vyetu.
Nangala kuwa highway, highway, wekanzo, wekaneka, wekanzo.
Ya bafu tumetengeneza sisi. Ni bafu ya kuhamisha. Tumejipangia kwamba kwenye muda ule wa usafi tumepewa kama muda kama wa lisali moja muda wa, lakini sisi tumegawanya mara mbili. Tunaona sisi tuweze scout tunatumia muda vizuri. Nusu saa watoto wa kike wanaoga, ikishamaliza linabebwa hapa linahamishwa. Tunapeleka linaenda wanaoga watoto wa kiume, lakini tupo kwenye haya tuongeze mabafu mengine, ila tunapata wageni kutoka sehemu mbalimbali, kwa hiyo tunaona tuongeze mabafu mengine. Sije kaje baada ya kurudi siku ya kufunga nini, unakuta mambo mengine tofauti.
Mwendo wa pole bado hajaona.
Mgeni rasmi, kinachofuata ndugu mgeni rasmi, mtaongoza kuona study chache tu za scout na ujanja wa poli kwa jinsi ya kutumia vitu ambavyo ndio kama unaweza kutumia scout anatumia dawa nini, lakini vitu vya kawaida vya kutumia tu akili.
Kinachofuata.
Utaenda kuona vitu vichache, pia utaona vikwazo ambavyo scout ana uwezo wa kupita. Mtu wa kawaida yeye unaweza kuona unapita kweli hapo hivi, pita hata kwenye miba hiyo. Kwa hiyo utaenda kuona kidogo afu utaenda.
Peleke tuone, tuanze na vikwazo.
Una uwezo wa kupita. Karibu na tukaona mgeni rasmi.
Wewe tunampe lazima ugangame.
Lazima ugangame.
Basi hapa atakuandikia amekula vitu gani vyote.
Oh,
Kutokana na mafunzo ya kipolepole ambayo tunapewa.
kazi ya majeshi we lazima ugangame.
Na kutokana ni kazi ngumu, lakini kwa sisi ni kazi rahisi sana.
Kazi ya majeshi we lazima ugangame. Oh,
Chai.
Mpe nandazi.
Hiyo.
Andazi.
Andazi mpandazi.
oh,
Nandazi, mpandazi.
Mpandazi.
Chama.
majeshi
Wewe. Kwa pokea.
anaga majeshi
Chukua hiyo, chukua hiyo.
Twende, wachie.
Majeshi mama
Kubembelezana.
majeshi sirere mama
Cheche.
Unawaleta huko, unawaleta huko.
ayanaga kubembelezana.
Jeshi.
Sirere mama ayanaga
Cheche.
Walete.
kubembelezana. Majeshi sirere mama ayanaga
Inama hapo.
tina mtoto wa jeshi
Andazi mpandazi.
ongera mwana mama.
Wewe. Achama.
Basi hapa atakuandikia amekula vitu gani vyote.
Oh,
Kutokana na mafunzo ya kipolepole ambayo tunapewa.
kazi ya majeshi we lazima ugangame.
Na kutokana ni kazi ngumu, lakini kwa sisi ni kazi rahisi sana.
Kazi ya majeshi we lazima ugangame. Oh,
Chai.
Mpe nandazi.
Hiyo.
Andazi.
Andazi mpandazi.
oh,
Nandazi, mpandazi.
Mpandazi.
Chama.
majeshi
Wewe. Kwa pokea.
anaga kubembelezana.
Chukua hiyo, chukua hiyo.
Majeshi.
Twende, wachie.
Majeshi sirere mama
Mwambie amekula nini?
Unawasukuma tu bwana.
yae yala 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 niwe yala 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 niwe
Peleke. Mvue ni bamba wa
Tafuna.
si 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 si
Tafuna.
wewe,
si
Tafuna wewe. Meza.
si si wazee wa mabasi
Mpandazi.
si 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 si
Tafuna.
Alwi alwi amba mama amba yelo amba vinye.
Tafuna alafu. Enda.